Kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 zimeanza rasmi mnamo Novemba 20, 2024 kote Tanzania bara na visiwani, ambapo vyama mbalimbali vya siasa vinazunguka kwa wananchi kufanya mikutano na kunadi sera za vyama vyao. Katika mkoa wa Mbeya, halmashauri ya Mbeya kichama wilaya ya Mbeya Vijijini, Chama cha Mapinduzi CCM kimezindua kampeni zake katika tarafa zake tatu, tarafa ya Tembela, tarafa ya Usongwe na tarafa ya Isangati, ambapo kwa upande wa tarafa ya Tembela aliyepewa jukumu la kuzindua kampeni hizo ni mbunge wa jimbo hilo la Mbeya Vijijini, Mheshimiwa Oran Manase Njeza, ambaye amefika katika kijiji cha Shibolya, kata ya Tembela, ambako ndiko kampeni hizo zimezinduliwa. Na mbunge huyo ameketi na wana CCM na wananchi kwa ujumla wake na kueleza mambo mbalimbali yaliyofanyika, akiwataka wagombea kwenda kuyaeleza kwa watu ili kuhakikisha wanakichagua Chama cha Mapinduzi.
Na kweli kama ulivyoona, pamoja na changamoto za mvua, lakini watu wamejitokeza, walikuwa wengi sana, na watu kwa kweli wamefurahia na wameonyesha kabisa nguvu ya CCM jinsi ilivyokuwa kubwa mno. Kwa hiyo kama mwenyewe ulivyoona, wana CCM karibu wote walikuwa wamekuja kwenye huu mkutano, na mkutano umeenda vizuri sana, na badala ya mimi au diwani kusema yaliyofanyika, lakini wananchi wenyewe ndio wamejaribu kuorodhesha yale yote ambayo tumeyafanya kwenye kipindi hiki cha miaka 5, ikiwemo ujenzi wa barabara ya lami ambayo serikali imeleta zaidi ya bilioni 11, lakini kuna mradi wa maji zaidi ya bilioni 600 ambazo umekwenda kwenye vijiji zaidi ya 5. Lakini vile vile wananchi wamefurahia mbolea za ruzuku ambazo zimeendelea kuja, na kama unavyoona huku wananchi ni wakulima sana, wanalima viazi, wanalima mahindi, na huku ndio uzalishaji kwa Tanzania hii naweza kusema ndio katika eneo ambalo limo katika maeneo yanayoongoza kwenye uzalishaji Tanzania. Lakini kwenye shule, kwenye kata hii na shule mbili, ikiwemo shule ya Garijembe. Serikali imewekeza pesa nyingi sana kwenye shule za Garijembe, lakini kuna shule ya Shibolya naye ambayo ni shule ya kata. Kwa hiyo shule ya Garijembe ni shule ya wasichana ambayo imejengwa kwa nguvu za wananchi na inafanya vizuri sana, katika shule zinazofanya vizuri sana Tanzania na yenyewe ni mojawapo. Lakini wananchi vile vile wamefurahia kwa umeme vijiji vyote vya kata hii. Lakini kitu ambacho kimefurahisha ni wagombea wetu. Wagombea wa CCM ni wazuri sana. Wote katika vijiji vyote, wote ambao umewaona walikuwepo hapa leo, kwa kweli ni wagombea ambao tumepata wagombea vizuri, na uzuri wake wamevunja paka makundi. Kwa hiyo hakuna makundi tena, wote wamekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo mgombea anayegombea wanajua kwamba huyu ni mgombea wa CCM, ni CCM inayogombea kwenye kiti cha wenyekiti wa kijiji au kitongoji. Hilo ndio jambo kubwa sana, na kwa kweli matumaini yetu ni ushindi ambao utakuwa ni wa kishindo kuliko wakati mwingine wowote. Hilo ndio tunaloshukuru na mshukuru Mungu sana kwa hilo.
Sanjari na hayo, mbunge wa Mbeya Vijijini Mheshimiwa Oran Manase Njeza amewaomba wananchi kwa ujumla wake bila kujali tofauti zao za kidini na kisiasa kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi mnamo Novemba 27 kwa ajili ya zoezi la upigaji kura kwa kuchagua viongozi bora ili kuendelea kuwatumikia wananchi kwa maendeleo endelevu.
Kikubwa tulichosema ya kwamba hii haitoshi, unaweza kumpenda mgombea, kikubwa ni kwamba watu wajitokeze siku wote, tuhakikishe kuwa wanajitokeza kwa ajili ya kupiga kura ili tuwachague sasa wagombea wetu. Kwa vile haya tunaochagua tunachagua ni maendeleo. Kwa hiyo mtu ambaye hapendi maendeleo ndio atakaa nyumbani. Lakini kwa sisi watu wote wanaopenda maendeleo, tarehe 27 watu wajitokeze tupige kura kwa ajili ya kuwachagua wenye viti wetu wa vitongoji pamoja na wenye viti wa vijiji. Hiyo ndio muhimu, ni muhimu sana, na ndio hiyo ambayo tumesisitiza leo ya kwamba wananchi wote wajitokeze kwa ajili ya kuja kupiga kura. Kwa vile watu wengine wanaweza kusema tumeshinda, tumeshinda. Hapana. Tunachosema kila mwananchi aje kupiga kura. Hiyo ni haki yetu kwa ajili ya kuwachagua, tunachagua maendeleo.
Na hilo ndio kubwa ambalo tumelisisitiza leo.
Diwani wa kata ya Tembela ameeleza kwamba anajivunia kuwa chini ya mwamvuli wa Chama cha Mapinduzi CCM, akisema kwamba CCM imetekeleza ilani yake kwa vitendo kwa miradi mbalimbali kutekelezwa.
Kwa jina mimi naitwa Juma Makaruba Mwadangala, ndio diwani wa kata ya Tembela. Leo tulikuwa kwenye uzinduzi wetu wa kampeni kwenye tarafa yetu ya Tembela, hasa hususani kwenye kata yangu ya Tembela ndipo zoezi limefanyika. Napenda kwanza nimshukuru mbunge kwa kazi yote aliyoifanya. Lakini tutakapoondoka kwenda kwa wapinzani, ya kusema tunayo mengi, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kata ya Tembela yamefanyika. Moja, mradi wa maji mkubwa wenye thamani ya milioni 636, barabara ya lami inayopitia Tembela, kuna barabara za Changalawe, kuna zahanati ya Simambo yenye thamani ya milioni 74 imekarabatiwa toka shirika la Sawa ikishirikiana na UNICEF. Bado tuna barabara za Changalawe mbili, kuna barabara ya Simambwe Usua njia panda yenye thamani ya shilingi 250 milioni. Bado kuna barabara ya Garijembe Itewe nayo imetengenezwa. Lakini kwa kata yetu ya Tembela kuna miradi mingi, kuna shule ya sekondari ya wasichana Garijembe yenye thamani milioni 140, sasa hivi kuna tekeleza ujenzi unaendelea. Kuna jengo la afisa ugani kata ya Tembela lenye thamani ya milioni 25 mpaka sasa linajengwa. Bado kuna shule ya Shiboria imekarabatiwa madarasa 4 kwenye thamani ya shilingi 200 na milioni 25. Kuna mpaka sasa unaendelea ujenzi wa thamani milioni 39 na jengwa jengo moja na matundu 8 ya vyoo. Bado zahanati ya Ngoa milioni 18 sasa hivi mpaka sasa hivi inaendelea kukarabatiwa. Kuna mambo mengi ya kuzungumzia, lakini niseme kwa CCM kwa kata ya Tembela juu ya ushindi hakuna shida, kulingana na wananchi vitu walivyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Hakuna shida aina yoyote, na kwa 100% tutashinda.
Wananchi katika tarafa ya Tembela wilayani Mbeya wamejiandaaje na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu?
Kwa jina naitwa Sister Mwandete Mwanibaza, ni mkazi wa kijiji cha Shiboli, kitongoji cha Maendeleo. Nimejipanga kuhusu uchaguzi. Pia napenda kuwazungukia vijana wote, kuambia kuwa tusimame, tuwe na msimamo mmoja, na wale wa Chadema napenda kuwashirikisha, kuongea nao kuwa tuwe pamoja na Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Wilson Mwaliego Gonemale, ni mkazi wa Shiboria. Naamini kwamba masuala ya uchaguzi hata kwenye vitongoji na kila kitu, ina maana tutashinda tu bila pingamizi yoyote. Kwa hiyo kwa hali hiyo, hata mwingine naweza kumshauri kwamba tuwe pamoja kwa ajili ya kushirikiana juu ya swala hili la uchaguzi ili tuweze kushinda kwa pamoja. Naamini kwamba tutashinda tu bila shida, bila tatizo lolote, kwamba hakuna mtu mwingine au chama kingine kwamba kitaturubuni sisi kwamba tutafanya nini, tutashindwa.
Haya ni maandalizi ya kuelekea Novemba 27 mwaka huu 2024 kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, ambapo wananchi watachagua viongozi wanaowataka kwa ajili ya kuwaongoza kwa kipindi kingine cha miaka mitano, yani 2024 hadi mwaka 2029, ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kimezindua kampeni zake katika wilaya ya Mbeya na mkoa pia wa Mbeya, ambapo katika mkoa wa Mbeya naibu katibu mkuu bara wa chama hicho cha Mapinduzi John Mongella ndiye ameongoza uzinduzi wa kampeni hizo zilizofanyika katika uwanja wa Kabwe Mwanjelwa katikati ya jiji la Mbeya. Nikiarifu kutoka hapa kata ya Tembela wilayani Mbeya, mimi ni Josias Nkala.